Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana kinachoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku mapambano yakiibuka tena baada ya waasi wa M23 kuendeleza mashambulizi na kuuteka mji mwingine wa Nyabibwe, lakini wakielekea katika mji mkubwa mwingine wa Bukavu, huku siku ya Jumatatu wakitoa tangazo la kusitisha mapigano kwa upande mmoja kwa sababu za kibinadamu. Kumbe bado walikuwa wakiendelea kupeleka wanajeshi wao katika eneo la Bukavu. Na msemaji wa serikali ya DRC Patrick Muyaya amesema kwamba kutoa tamko kwa waasi hao kusitisha mapigano ilikuwa ni kuizubaisha serikali ya DRC. Kwa namna moja ama nyingine, unaweza kusema mbinu ya kivita ya kisaikolojia. Wametumia maneno na wao wakakubali na kuamini kwamba waasi hao watasitisha vita, lakini kumbe bado mipango ya kuelekea Bukavu ilikuwa ikiendelea. Waasi hao ambao wanaungwa mkono na Rwanda tangu wameivamia Goma, watu zaidi ya 3,000 wameuawa, lakini pia maelfu ya watu wamekimbia makazi yao, huku watu zaidi ya 5,000 wakijeruhiwa. Lakini kuna taarifa pia ambapo mamia ya wanawake walibakwa na kuchomwa moto hadi kufa baada ya gereza la Goma kuchomwa moto. Hii imetokea wakati M23 wakiingia katika Goma na mapambano kuwa makali zaidi katika mji wa Goma. Wanawake zaidi ya 100 waliuawa wakibakwa na kuchomwa moto na wafungwa wa kiume ambao walitoroka katika magereza mengine, huku kukiwa na machafuko, huku waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda wakiteka mji wa mashariki mwa DRC. Mamia ya wanawake walibakwa na kuchoma moto wakiwa hai wakati wa machafuko hayo baada ya kundi la waasi wanaoungwa mkono na Rwanda kuingia katika mji wa Goma nchini Kongo wiki iliyopita. Wafungwa wa kike walishambuliwa katika mrengo wao ndani ya gereza la Munzenze la Goma wakati wa mapumziko makubwa ya jela, kulingana na afisa mkuu wa Umoja wa Mataifa. Naibu mkuu wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa kilichoko Goma, Vivian Van de Perre, alisema kuwa wakati maelfu ya wanaume walifanikiwa kutoroka kutoka jela, eneo lililotengwa kwa ajili ya wanawake lilichomwa moto. Picha zilizochukuliwa muda mfupi baada ya waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda kufika katikati mwa mji wa Goma zinaonyesha moshi mwingi mweusi ukitoka gerezani asubuhi ya tarehe 27 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Ingawa maelezo ya tukio hilo ni machache, ukatili huo unaonekana kuwa mbaya zaidi kati ya mzozo wa hivi karibuni ulioongozwa na M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Walinda amani wa Umoja wa Mataifa, hata hivyo, wameshindwa kuzuru gereza hilo kuchunguza zaidi kwa sababu ya vizuizi vilivyowekwa na waasi wa M23 ambao wanaoshikilia mji wa Goma kikamilifu, ikimaanisha kuwa ni nani aliyehusika na mauaji hayo bado haijulikani. Siku ya Jumanne iliibuka kuwa takribani miili 2,000 ilikuwa bado inasubiri kuzikwa huko Goma baada ya wapiganaji wa M23 kuteka mji wa Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini nchini DRC tarehe 27 ya mwezi wa kwanza. Lakini taarifa zaidi zinadai kwamba zaidi ya watu 3,000 wameuawa tangu waasi hao walipoanza kufanya mashambulizi katika mji wa Goma. Van de Perre ambaye sasa yuko Goma na maelfu ya wanajeshi wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa waliotumwa kulinda raia alisema kulikuwa na mlipuko mkubwa wa wafungwa 4,000 waliotoroka. Wanawake mia chache pia walikuwa katika gereza hilo. Wote walibakwa na kisha wakachomwa moto. Hawa wanawake wote walikufa baadaye. Wiki hii ofisi ya kamishna mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa ilionya kwamba unyanyasaji wa kingono unatumiwa kama silaha ya vita na makundi hasimu yenye silaha huko Goma. Jiji hilo lenye watu zaidi ya milioni 1 liko chini ya udhibiti kamili wa vikosi vya M23, lakini katika hali ambayo haikutarajiwa siku ya Jumatatu, wanamgambo walitangaza kusitisha mapigano kwa upande mmoja. Hadi wakati huo, hofu ilikuwa ikiongezeka kwamba Rwanda ilikuwa imeamua kuchukua eneo zaidi kutoka kwa jirani yake mkubwa, huko vikosi vya M23 vikielekea kusini kwa kasi kuelekea Bukavu, Mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini, umbali wa maili 120, yani kilomita 190 kutoka Goma, na katika mashambulizi ambayo wameyafanya siku ya jana wamefanikiwa kuuteka mji wa Nyabibwe wakiwa njiani kuelekea Bukavu. Taarifa kutoka kwa muungano wa kisiasa na kijeshi unaoitwa Alliance Fleuve Congo, Congo River Alliance, ambayo M23 ni mwanachama, ilitangaza haina nia ya kuchukua udhibiti wa Bukavu au maeneo mengine, lakini sasa tayari umefanikiwa kuuteka mji mwingine. Akijibu habari za usitishaji mapigano ambao haukutarajiwa, Van de Perre alisema natumai itaendelea hivyo kwa sababu M23 walikuwa tayari wanaelekea Bukavu wakiwa na viashirio na silaha nzito ambazo zinaweza kuonekana zikipita kando ya mitaa huko Goma. Ikiwa watarudi nyuma, hiyo ni habari njema, vinginevyo tutakuwa na mgongano mpya na uwezekano wa maelfu ya vifo vya ziada. Alisema M23 inaweza kuwa na fikra mpya ya ghafla baada ya vikosi kutoka Burundi kufika Bukavu na uwanja wa ndege wa karibu ulitumiwa na jeshi la anga la Kongo. Warundi wametuma wanajeshi 2000 wa ziada Bukavu na ni wapiganaji wazuri sana. Nadhani M23 kwa sasa wanatafakari upya hatua zao zinazofuata. Licha ya kuwepo kwa ushahidi kinyume, Rwanda inakanusha kuwa inaunga mkono M23 au kwamba vikosi vyake vimevuka mpaka mashariki mwa Kongo. Hata hivyo, Van de Perre, sehemu ya kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa kinachojulikana kwa jina la MONUSCO, alisema wenzake wamewaona wanajeshi wa Rwanda wakati wa doria. Van de Perre alitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuongeza shinikizo kwa Rwanda. Kwa kweli tunahitaji kurejea kwenye meza ya mazungumzo, na hilo linawezekana tu ikiwa wajumbe wa Baraza la Usalama na nchi nyingine muhimu watatoa shinikizo la kutosha kwa Rwanda na Kongo, alisema. Hapo awali afisa mwingine mkuu wa Umoja wa Mataifa alisikia kuwa jirani DRC alitaka kutoa sehemu kubwa ya DRC kuliko Rwanda yenyewe. Hii ni sera ya muda mrefu ya kufikilisha eneo pana la Kivu katika nyanja ya ushawishi wa Rwanda na baadaye chini ya udhibiti kamili wa kiutawala, walisema. Akizungumza kabla ya usitishaji mapigano kutangazwa Jumatatu jioni, Van de Perre alisema alikuwa na wasiwasi kuhusu ripoti kwamba vikundi vinajiandaa kwa shambulio la kukabiliana. Tayari tuna ripoti kwamba katika maeneo fulani watu wanakusanyika na kupanga, alisema. Van de Perre alisema alikuwa katika mazungumzo ya mara kwa mara na maafisa wa M23 wanaosimamia Goma na kwamba hali ya kibinadamu katika jiji hilo ni mbaya sana. Kuvuka jiji ilikuwa ni ngumu, alisema. Wao M23 wanaturuhusu kuleta chakula na maji kwenye vituo vyetu, lakini mbali na hayo tunaweza kuzunguka kwa shida. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa kuhusu ambacho kinaendelea huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama nilivyokuambia, hii ni ajali ya moto ambayo ilitokea katika gereza mojawapo huko Goma, ambapo zaidi ya wanawake 100 walibakwa na kuchomwa moto wakiwa hai katika ajali ya jela nchini DR Congo. Umoja wa Mataifa UN umethibitisha kwamba tukio hilo lilitokea, ingawa haina ushahidi. Zaidi ya wafungwa 100 wa kike walibakwa na kisha kuchoma moto wakiwa hai wakati wa mapumziko katika mji wa Goma nchini Kongo, kulingana na Umoja wa Mataifa. Kama nilivyokuambia, wafungwa hao kati ya wanawake 165 na 167 walivamiwa na wafungwa wa kiume wakati wa mapumziko. Hati ya ndani ya Umoja wa Mataifa iliyoonekana na BBC inasema ripoti hiyo inaeleza kuwa wengi wanawake hao waliuawa baada ya wafungwa hao kuchoma moto gereza hilo, lakini ni baada ya kuwabaka. Goma ni jiji kubwa lenye zaidi ya watu milioni 1. Lilitekwa baada ya kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda kutekeleza harakati za haraka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jiji hilo lilikumbwa na machafuko huku miili ikiwa imetanda mitaani na makombora yakiripotiwa kuruka juu ya nyumba za makazi. Picha za mapumziko ya jela wiki iliyopita zilionyesha watu wakikimbia kutoka kwa jengo hilo huku moshi ukiongezeka kwa nyuma. Milio ya risasi nzito pia ilisikika. Umoja wa Mataifa unasema takribani zaidi ya watu 3,000 waliuawa wakati wa mapigano hayo, huku maiti zaidi ya 2,000 zikizikwa na wengine zaidi ya 1,000 wakiwa bado kwenye vyumba Vya kuhifadhia maiti mjini humo. Mapema wiki hii waasi hao walitangaza kusitisha mapigano kwa misingi ya kibinadamu. Hata hivyo, walianzisha mashambulizi mapya siku ya Jumatano, vyanzo vinasema, wakiripotiwa kuteka mji wa madini wa Nyabibwe. Nyabibwe iko umbali wa kilomita 100 maili 60 kutoka Bukavu, jiji la pili kwa ukubwa mashariki, na lengo liliripotiwa mapema zaidi la waasi. Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa, tuachie maoni yako, lakini pia kwa habari mbalimbali endelea kuwa karibu nasi usipitwe na taarifa mbalimbali na kufahamu kinachoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.